Leo kwa siku ya leo tunaongelelea hapa Westlands kuhusu Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge, alikuwa mbunge, bado ni mbunge wa Westlands, but anaenda kule mkoa wa Magharibi katika constituency ya Bungoma County kuwania ugavana, na wako kwa kinyang'anyiro pamoja na Bwana Didmus Barasa. Sasa hapa mahali niko sasa, mi ni mkaaji wa Kangemi. Mimi ninachukulia hilo jambo la Bwana Tim Wanyonyi kwenda kuwania ugavana Bungoma County ya kwamba hilo jambo si sawa kwa upande wake, kwa sababu tukiangalia upande wa Kangemi hapa Westlands, nimetembea kwa masoko wapi, hajafanya kazi vizuri, bado hajafanya kazi vizuri. Hata ukiangalia soko ni chafu, ukiangalia mitaro ni chafu, bado kuna wamama wanasema hajawasaidia, na hata kwa basari nasikia ya kwamba amekuwa mtu wa kupakua, hajapeana tu watu wote wa Westlands, ilikuwa na kuchakua, anaegemea upande huu, anaegemea upande huu. Sasa mi nataka kuambia Bwana Tim Wanyonyi ya kwamba wewe ingekuwa tu vizuri ukae hapa Westlands, kwa sababu vile unaenda kule mkoa wa Magharibi katika Bungoma County, hapo unaenda tu, yani wewe umepelekwa, but kule huyu Bwana Didmus mchapakazi, MP wa Kimilili constituency. Didmus ni mchapakazi, ameng'ang'ana kule, mashule iko sawa, basari kwa watoto iko sawa, wajane wako sawa. Na Didmus namjua kutoka wakati ule mwingine huko nyuma, ni mchapakazi na hana ukabila. Hasa sana tukiangalia katika kaunti ya Bungoma, Bungoma imekuwa mixed up. Kuna kila kabila, kuna Wakikuyu, kuna watu wote. Najua ya kwamba vile yeye ni mbunge wa Kimilili ataenda kufanya hiyo kazi yenye amekuwa akifanya Kimilili bila ubaguzi, ataenda kufanyia watu wa Bungoma, sababu Bungoma County ni mixed up with all 47 tribes of Kenya. Bado narudi nyuma kabisa nikisema ya kwamba family ya bwana huyu wa nani, huyu mbunge wa Westlands, family yake ni pamoja na family ya Speaker Bwana Moses Masika. They are brothers. Sasa kwa watu wa Bungoma, nataka kuambia ya kwamba tafadhalini mchague Didmus Barasa. Hamuwezi shinda tu na the same family throughout. Lazima mlete mtu mwingine tofauti ambaye ni mchapakazi. Na tukiweka between Tim Wanyonyi and Didmus Barasa pale Bungoma County, mimi ninaona ya kwamba Didmus Barasa ako sawa, kwa sababu tukirudi upande hii ingine huko nyuma, kama Mr. Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula amekuwa senator kwa muda pale Bungoma County, lakini kiangalia sana hajafanyia hao watu wa Bungoma County kazi vizuri vile inatakikana, lakini najua ya kwamba Bwana Didmus Barasa atafanya kazi vile inatakikana. Sasa between Didmus Barasa na mbunge wa Westlands Timothy Wanyonyi, naona ya kwamba Didmus Barasa anaweza kuwa mzuri kabisa, kwa sababu ukiangalia hasa sana Bungoma County in general, ukienda mpaka kwa Watachoni pale Lugulu, ukienda mpaka huko Misimo, mpaka huko ndani, Didmus Barasa hasa sana mimi nimemwona face to face akiwa kwa Watachoni pale Lugulu in Lukusi pale akikuja mazishi ya shosho yangu, aliongea vizuri sana akiwasihi watu wa Watachoni wampee kura, na ninajua ya kwamba vile Didmus Barasa anasikika katika Watachoni, ninajua ya kwamba atachukua hiyo, atapata hiyo uongozi, na ninajua ya kwamba ataweza kufaulu kwa Tim Wanyonyi, sababu Tim Wanyonyi ukiangalia kazi hapa Kangemi in Nairobi, Westland constituency, hakuna kazi amefanya compared to Bwana Didmus Barasa pale Kimilili. Ni mchapakazi, amejenga mashule Didmus, shule ziko imara, watoto hakuna mtoto hata akipata mtoto kwa barabara umerudishwa nyumbani. Kwa sababu gani? Ati sina uniform, sina, sijalipa pesa ya mtihani. Didmus huwa anakuambia turudi shule, anaenda kushughulikia wanafunzi. Sasa upande ya maisha ya watoto, wazazi na kila kitu, Didmus ndiye anaweza.
Maybe hapa tunaona watu wananunua maji. Maybe Tim Wanyonyi hajaweza kuletea wananchi wa Westlands maybe maji hapa Kangemi.
Upande ya maji hata sisi tulifikiria vile nani Tim Wanyonyi amekuwa mbunge for the back 5 years mpaka hii miaka 5 tena, tulifikiria ya kwamba Tim Wanyonyi atasuluhisha shida ya maji katika Westland constituency, hasa sana hapa Kangemi ambapo mimi ninaishi, lakini imekuwa ni taabu, hajawahi suluhisha, hakuna kitu amefanya, hakuna mabadiliko, shida ni ile ile. Maji tunanunua mtungi ya 20 liters 10 bob ama 20.
Nikuulize, umesema wewe ni mkaazi wa kutokea kaunti ya Bungoma. Kwangu swali langu ni mmekuwa na spika ambaye kwa sasa ndiye spika, alikuwa seneta kule, amekuwa seneta huko zaidi ya miaka 10. Je, yale ambayo spika ama familia, kwa sababu hii nikaa imekuwa biashara ya familia kule Bungoma, hii familia ya Wetangula, ni yepi haswa ambayo yamefanywa na hii familia ambayo yanaweza shawishi haswa mtu kufikiria kumpa kiti Tim Wanyonyi kule katika kaunti ya Bungoma, maana yeye pia is part of the Wetangula family?
Hapo vile umeniuliza kuhusu family ya Wetangulas, there are Wetangulas, kuna Tim Wanyonyi, kuna Moses ambaye ni spika wetu. Nikifuatilia vizuri sana kutoka huko nyumbani, ujue mimi ni mzaliwa wa Bungoma County, but sababu mtu utafuta, ndio maana niko Westlands in Kangemi, huwa naishi Kangemi. Lakini tukirudi kule nyumbani Bungoma County, family ya Wetangulas family wamekuwa watu yani wanatumia nguvu yani kulazimisha, lakini muda imefika ambapo watu wa Western hasa sana Bungoma County wameamua ya kwamba hao sahii hawatapangwa na Wetangula. Ndio mimi nawasihi ya kwamba wachague Didmus Barasa ambaye ni mtu ama kijana kutoka different family, is not with Wetangula's family, ni mtu tofauti, ndio at least afanye aunganishe watu wa Bungoma County wote na wasaidie kwa ujumla, sababu ninajua huko nyumbani Bungoma County family ya Wetangula huwa wanapakua, wanachakua. Wanasema kama wewe ni Mbukusu wa kutoka pande hii huwezi saidiwa, kama wewe ni Mkikuyu kutoka wewe si wa hapo huwezi saidiwa. Lakini vile najua Didmus Barasa yeye ni mtu wa kuunite all the watu wote, all the nation. Sasa wale watu ambao wote wako Bungoma County, najua tukiwa na Didmus Barasa kama governor to coming 2027 ata unite all wale watu ambao wanakaa Bungoma County.